Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na Mzee Abdul. Nikisema Mzee Abdul inamaanisha Baba mzazi wa Diamond Platnumz. Ni kwamba Mzee Abdul bwana, kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna vitu ambavyo havieleweki au havijawekwa bado katika public. Yani kuna baadhi ya vitu unafahamu kabisa kwamba maisha ya celebrity yanafuatiliwa na watu wengi na kila mtu anataka kujua nini kinaendelea katika familia ya mtu yoyote yule ambaye ni maarufu. Sasa ndivyo hivyo ilivyo katika familia ya Diamond Platnumz, Chibudi Chibudei, nguli wa muziki wa Bongo Flava, CEO wa WCB. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana Diamond ana matatizo ambayo yanaendelea katika familia yake kati yake yeye na baba yake mzazi. Tunaona kabisa kwamba Diamond muda mwingi yuko karibu sana na mama yake, lakini baba yake anakuwa akitaabika, na kuna baadhi ya picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Mzee Abdul ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz akiwa anapanda daladala. Hiyo ni picha ambayo kiukweli imehuzunisha watu wengi sana, na pia vile vile ilisambaa na ilitrend katika mitandao ya kijamii hususan Instagram kwa muda kidogo takriban siku tatu. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini haya yote yanatokea, yani kwa nini Diamond Platnumz hamsaidii au hamsupport vyovyote vile kimaisha baba yake mzazi kama the way anavyomsupport mama yake ambavyo yuko naye karibu. Kwa mfano issue nzima ya usafiri ni kwamba tumemwona Mzee Nasibu katika sehemu tofauti tofauti akiwa anapanda daladala au wakati mwingine hata katika sherehe ambazo anaalikwa katika familia hiyo ya Diamond huwaga anakujaga na bajaji. So Diamond aliulizwa akasema kwamba kuna show ambayo ilikuwa inazinduliwa pale Wasafi. Aliulizwa, akaulizwa kwa nini humsupport babako mzazi, akasema kwamba yeye anachokifahamu ni kwamba anafahamu kabisa kwamba baba yake hahitaji support yoyote, yuko vizuri na ana pesa. Hata kwa muda mrefu sana alikuwa akimtembelea na alikuwa akimkuta akiwa ana pesa, lakini pale anapohitaji pesa za hapa na pale huwaga anamsaidia, lakini wakati mwingine inashindikana kutokana na yeye mambo ni mengi. Lakini sasa kupitia kumekuwa na interview nyingi sana zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Mzee Nasibu Abdul akiwa analalamika au akiwa anasononeka na kuhuzunika kwa namna moja au nyingine kutokana na kukosa kwa support yoyote ile kutoka kwa mwanae huyo Diamond Platnumz, ambapo si hivi karibuni pia kuna media imefanya mahojiano na Mzee Nasibu Abdul na wamemhoji kuhusiana na situation nzima inavyoendelea. Je, anajisikiaje issue nzima ya yeye kutosaidiwa na mwanae? Kwa sababu hii issue watu wameenda tena kumhoji Mzee Abdul au babake mzazi Diamond Platnumz kutokana na situation nzima ya Harmonize. Ametoa wimbo mpya unaofahamika kwa jina la Wapo, ambapo katika wimbo huo mule ndani ya wimbo ule wa Wapo ni kwamba amegusia situation hiyo ambayo inaendelea katika familia ya Diamond Platnumz, kwamba amesema kwamba wazazi wote ni baraka duniani, lakini kwa nini unajali mmoja anacheka mwingine anabaki akisononeka? Ni kwamba yani amegusia hiyo issue kwamba wazazi wote ni wa muhimu, kwa nini unajali mmoja wa kike anacheka, wa kiume anasononeka? Hii ilikuwa moja kwa moja, ilikuwa kama vile wake up call, au alikuwa kama vile anamzungumzia Diamond Platnumz kwamba amekuwa akimsupport zaidi mama yake mzazi na babake mzazi design kama anamsahau. So turudi katika point kwamba Mzee Abdul bwana amefanya mahojiano na amefunguka mambo mazito. Nataka nimnukuu baadhi ya maneno mazito ambayo amezungumza. Ni kwamba amesema kwamba kwanza kabisa amesema kwamba hii issue ambayo inaendelea sasa hivi kati yake yeye na mwanae huyo Diamond Platnumz ni issue ya kawaida kabisa katika maisha ya binadamu. Amesema hivyo, amesema kwamba Mzee Abdul kwamba sio mbaya, ni kitu cha kawaida kabisa katika maisha na wala sijali sana. Kuzaa sio kupata, labda haikuwa riziki yangu na Mwenyezi Mungu hakupanga mimi kupata kutoka kwake. Na pia vile vile kisicho riziki hakiliki. Yani Mzee Abdul amesema kwamba kuzaa sio kupata, labda Mwenyezi Mungu hakupanga kwamba yeye apate kutoka kwake, yani kutoka kwa mwanae Diamond Platnumz. Na akamalizia kwa kusema kwamba kisicho riziki hakiliki. Lakini kuna maneno mengine amezungumza ambapo amesema kwamba Mzee Abdul amesema kwamba ana imani kuna siku anaweza akadondoka na pia vile vile anaweza asimzike, akiwa anamaanisha kwamba kuna siku anaweza akafariki dunia na mwanae asimzike. Kutokana na hii yote haya anasema kutokana na yeye mwenyewe ameshaanza kuona kabisa kwamba ishara kwamba Diamond Platnumz hamjali kwa lolote. Kwa hiyo iwapo hata kama akifariki anahisi kama vile mwanae hatomzika, lakini watu baki ambao wameishi nao vizuri wanaweza wakamzika, kutokana na kwamba yeye mwenyewe Diamond anaweza akawa yuko nje ya nchi lakini akashindwa kumzika mwanae. Yote hiyo ni mipango ya Mungu. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba Mzee Abdul au baba mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akisisitiza na kumuomba Mungu, akasema kwamba narudia tena kwa kusema kwamba mimi namuombea Mungu kila siku asije akamshusha, aendelee kupata mafanikio zaidi ya pale. So hivyo ni vitu ambavyo Mzee Abdul amekuwa akivizungumza katika interview ambayo amefanya na moja kati ya media kubwa hapa Bongo siku chache tu zilizopita, mara tu baada ya kutolewa wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Wapo, ambapo humo ndani kuna baadhi ya mashairi ambayo Harmonize bwana amegusia kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz na amegusia kuhusiana na mzazi wa kiume wa Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi na watu wametoa madukuduku yao na mitazamo yao kwa ujumla kwa situation hii hapa inavyoendelea. Huyu hapa anaitwa Miriam Alex amesema kwamba yani hawa wababa wanaongoza kukataa kulea watoto, lakini ukifanikiwa wanakuwa wa kwanza kabisa kutoa laana. Yamkini mimi sijui upendo wa baba toka nimezaliwa, nimelelewa na baba wa kufikia. I say rest in peace baba yangu mlezi uliyethubutu kunilea. Sina kikubwa nilichojaaliwa, lakini nakumbuka sana thamani yetu wadogo tokea tukiwa wadogo, lakini tulikuwa tunakuwa wa kwanza tukikuwa tunakuwa wa kwanza kulaumu. Huyu hapa ameshare kidogo historia yake ya maisha kwamba na yeye pia alishawahi kufanyiwa vitu kama hivi, yani baba yake alishawahi kumkataa huko mwanzoni, lakini baadaye akalelewa na baba wa kufikia. So huyu hapa anaitwa Jitu la Mtumba TZ. Yeye ameandika kwamba kapewa t-shirt ya Wasafi iliyochakaa aliyovaa Juma Lokole jogging. Da, yani hapa amekuja kusikitika kwamba baba Diamond Platnumz wakati anafanya mahojiano hayo alikuwa amevaa t-shirt ya Wasafi ile ya jogging. Sasa anasema hapa kwamba hiyo t-shirt aliyovaa ni ya Wasafi na imechakaa, alishawahi kuivaa Juma Lokole wakati wa jogging. Huyu hapa anaitwa Official Katoto ameandika kwamba nimemkumbuka babangu, Mungu amlaze mahali pema. Kuna mtu hapa akasema kwamba hamjui tu maumivu ya kutelekezwa mimba na kutelekezwa mtoto peke yako. Mtu ana uwezo hajishtui hata kidogo, ila mtoto akifanikiwa lawama. Ongeeni tu msiojua uchungu wa hili, acha tuwasilishe sumu tu kwa watoto dhidi ya baba zao waliowatelekeza. Huyo anafahamika kwa jina la Dines Suva. Huyo hapa anaitwa Toto Eva amesema kwamba kama kumlea mwanae Diamond mnyime hata mia, iwe fundisho kwa wanaume wote wasiojali watoto wao. Yani kama hakumlea Diamond basi amnyime hata mia, iwe fundisho kwa wanaume wengine wote wasiojali watoto wao. Kuna mtu hapa anaitwa Bandrock Yeshodri ameandika kwamba huyo mzee anaongea kwa jazba, ila kwa sisi tulioishi bila wazazi wa kiume tunajua nini alifanya, so he need to relax. Huyu hapa anaitwa Wema Sepetu 2020 anasema kwamba yani huyu baba anavyoleta story kwenye media ndo anazidi kuharibu kabisa. Mwanae ni bora wakayamalize na akina baba mnaotelekeza watoto mjifunze kupitia huyu. Kuna mtu hapa amesema kwamba unaweza Ukayaona maneno ya kawaida sana, ila ni mazito sana. Ya Rabbi, mpe moyo wa usikivu na atambue kwamba baba yake kabla hajafungwa kwenye sanda kama pipi, mali si chochote pasi na kuheshimu wazazi wawili. So huyu anaitwa Hamis Fake ameandika hivyo. So ni kwamba watu wengi sana wamekuja kucomment kwa kweli, na nahisi kwamba nitakuletea tena video nyingine nikiwa na kusomea baadhi ya maoni, maana maoni ni mengi na kila comment ninayokutana nayo kiukweli ni comment dongo. Yani sijakutana na mtu ameongea pumba hapa katika hizi comment. Ni kwamba hili swala limewagusa watu wengi na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kwa ufasaha kabisa, na watu wamekuwa wakishare baadhi ya stories zao. Nitakuletea zaidi ya update kuhusiana na swala hili, lakini kwa sasa hivi naona tunaweza tukaishia hapa. Cha kufanya wewe ni kuwa karibu na channel yetu kwa kuweka pia vile vile weka maoni yako ukiwa kama mdau katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile.